Kuongea anasema unataka kunitoa mimi kwa ajili ya hela, wakati wewe hata
Kwa ajili ya hela. Hata mia sina wala hata punje sina, naishi kwa tabu tu, hata gari lenyewe sina. Omba omba, nikamwambia lakini najua vitu hivi ambavyo naviongea umeviona kwenye ulimwengu wa roho kwamba ndio vya kwangu. Unaona? Magari ambayo nayasema yapo, najua nitakuja kumiliki. Nyumba sio kwa kutoa wewe, ila nitamiliki tu, Mungu atanipa.
Lakini sio kwa kukutoa wewe.
Yale maneno kumwambia mama yake naogopa, utaanzaje kumwambia kwamba mtoto uko yuko hivi na hivi, yanaumwa yuko hivi na hivi na hivi, nikaa naogopa.
Anaongea hivi
Imeenda akapiga simu kwa kaka yake mara ya kwanza, akasema naongea na naomba niongee na kaka, akaongea. Kaongea naye kaka yake, mama yupo hapa? Akasema mama yupo. Hai, nini anaendelea? Anaendelea vizuri. Akaanza kulia, yuko hai kabisa mamangu, yuko hai. Moja mbili tatu sasa. Akafurahi sana, akalia kwa furaha sana. Akaniuliza wewe vipi, mbona analia, kuna nini? Nikamwambia hamna kitu chochote. Huko naendelea kuomba tu. Omba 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 omba. Baada ya siku kama wiki hivi, ibidi nimpigie simu yake, nimpigie shemeji yangu mmoja yuko Tunduma. Yule kidogo anaijua hata dini. Nikamwelekeza. Nikamwambia bana, wewe kwa vile umeokoka na kuelekeza hili swala. Maana nimeshindwa kumwelekeza mama kwa sababu moja mbili tatu, nitamchanganya. Unaona? Akasema nini? Nikamwambia mtoto anaumwa, mwanamke anaumwa. Nini? Nikasema hivi na hivi na hivi. Akasema ai, tena bora hujamwambia. Tungemzika akakudondoka BP. Maana yule mtoto mwenyewe ni kipenzi chake. Kwa hiyo akampigia simu mama yake akamwelekeza, mama akampigia simu mama yake akamwelekeza mama yake, akasema ah, ndio hivi. Akaja mama yake akamwangalia, mtoto ndio pale, yani bado. Bado. Unaona? Shetani nakwambia ni bado, yani pale ndio yani moto umepamba moto yani. Vibaya mno. Unaona naongea. Watu pembezoni wameanza kuamini. Unaona? Wanaamini kwamba mume wake ndio anataka kufanya moja mbili tatu, mume wake ili apate hela moja mbili.
ili apate hela.
Maskini ya Mungu, wakati hata kwa mganga simjui wala sijaikanyaga hata siku moja, na hamna mtu ambaye simpendi kama mganga. Unaona?
Unamchukia.
Namchukia vibaya mno.
Afu watu ndo wakaanza maneno, anataka kumtoa kafara mke wake, anataka kutoa kafara mke wake.
Wengine anainuka anasema ah, wapi? Hivi nyie kweli nyie hela za kwanza kurekodi, wamerekodi nyimbo, wameshuti video, hizo hela mzitoa wapi? Wenyewe ndio ambao ameenda kwa mganga watakuwa wamekosea masharti yao. Maskini wa Mungu, wakati pale hata siku moja hatujai kanyaga hata kwa mganga. Yameenda yale maisha, ameenda. Yameenda yale maisha, ndio baadaye nini na nini, nikamwambia Mungu kufika tarehe 28 mwezi wa kwanza, nikamwambia Mungu hiyo 2000 na ngapi? 2020 hiyo, nikamwambia Mungu kama kuomba nimeomba sana, kama kuomba watumishi wa Mungu wameomba sana, sasa na ajibu hatupati. Nikamwambia sasa kuanzia leo hii tarehe 28 hii sitakula chakula, sitakunywa maji, sitafanya nini, ila nataka unipe jibu, kwa nini mke wangu hafunguliwi? Nataka unipe jibu, kwa nini mke wangu hafunguliwi? Basi kama kufa nife kwa njaa, ila sitakula hadi nipate jibu. Ashukuriwe Mungu. Mimi nikiingia kwenye mambo ya hasira sio kwamba jibu nitapata kesho. Muda mwingine napata hata kama natembea njiani. Ile nimelala tu pale, wakati tena hapo ndio anataka kukimbia, anataka aondoke. Ananikimbia, anasema ima unataka kuniua, umenishikia panga. No.
Anasema wewe umemshikia panga, akataka kukimbia.
Anakimbia. Anakimbia, nimetoka kumshika nje. Akasema Mungu akaniambia hivi, ita nafsi yake irudi. Nikaanza kuomba, kuita kwenye ndoto kule, naita nafsi yake, naita nafsi yake, jasho na nitoka, naita. Kweli ndio nauona mwili mwingine unashuka, afu mwili mwingine unaondoka. Kwenye maombi hapo kwenye ulimwengu wa roho naonyeshwa. Ikaonyeshwa kuna mtoto anakuja, mtoto fulani, katoto kadogo kanakuja kana nani, afu yeye anageuka kanatembea kama nyani. Ule mwili umetoka pale umeenda kama ukutana na una hasira vibaya na mimi nanitemea mate. Afu nashtuka niko usingizini. Nikacheka sana. Afu nikamuuliza Rabu, nikamwambia wewe hivi unajua chanzo ni nini?
Ukamuuliza mke wako.
Unajua chanzo ni nini? Akasema sielewi. Nikamwambia uliwaza kitu gani juu ya uzao? Akasema sijui, labda nawaza mengi tu.
Nikamwambia kuna kitu ambacho uliwaza ndio ambapo ulifungua mlango.
Ndio hayo maroho kukuvaa.
Ndio hayo maroho kukuvaa. Ndio adui ambapo aliingilia.
Alipopenyea.
Alipopenyea. Unaweza kupata mtoto from where toka tu huko apatikane mtoto bila nani? Nikamwambia Sara mwenyewe alipata mtoto, kulikuwa na maombi, lakini haiwezekani mtoto wa miujiza. Nikamwambia tena kama hao wengine ambao wanajiita nani, sio kwamba wote ni manabii. Sio wote ni manabii. Sio kwamba kila mtu mweleze shida yako. Akasema sijui. Nikamwelekeza pale, nikaanza kuomba, omba, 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 omba. Mara mwisho nakumbuka sasa pale make hali hata chakula. Akatoka. Alikuwa akikaa akiwa kufua hivi anafua vizuri, anafanya usafi vizuri, na anaweza kupika hata chakula nini, anakupikia nini na nini. Ile ikianza tu pale. Mara anapigiwa simu, nikienda hata kazi napigiwa tu simu, wewe uko tayari? Ibidi nikimbie nirudi kuja kufanya maombi. Nitafanya maombi nani? Afu uchumi ndio umefungua.
Yaani inakuwa kama amechanganyikiwa, yani hapo unapigiwa simu unakuta yuko vibaya.
Anataka kuondoka. Akajaribu dadangu akasema njoo mchukue, akajaribu kumuuguza, akamuuguza pale, tukaenda hata hospitalini. Hospitalini kule wakampa dawa, tumekaa pale na nini. Ashukuriwe Mungu. Baadaye wakasema na twende tufanye naye maombi, watumishi wengine wa Mungu wakasema kufanya naye maombi, kuendelea na maombi ni nani, ndio hadi dakika hii unamuona mkangu yuko vile. Unaona? Lakini kilio kikubwa mara mwisho nikamwambia mkangu, vita hii inainuka sababu ya uzao. Inaonekana uzao wetu ni mkubwa, ni mtakatifu, lakini inainuka sababu ya uzao. Na kitu kingine Mungu ambapo anataka kutupeleka ni mbali zaidi. Sasa adui hapendi kwamba tutoke hapa twende pale. Unaona? Tutoke hapa twende pale. Kitu hicho ndio cho adui anafanyaje? Anadili nacho. Na nikamwambia na hapa ng'ang'ania kwenye uzao hapa, na najua ndio ambapo akuvunjia sana nini? Ndoa. Kwamba mtu atapaniki kwamba hauzai wewe. Sisi ni moja mbele nitavuruga ndoa hapa, sisi nini?
Ndoa basi.
Basi nitakuta mtu wa kumpata mtu.
Hatima yote ishaharibika.
Ishaharibika. Nikamwambia kitu kimoja na kumuomba Mungu.